Yoyote. Sijatumwa na mtu yoyote juu ya mazingira ya maji. Najisema mimi mwenyewe, lakini mimi kwenye maji niko mbali. Yaani nishakwenda kiofisi, na hivi ninavyosema hapa ndo nilivyosema huko. Mie raia wa Nungwi, si sheha, si diwani, wala sijatumwa ni mtu yoyote. Lakini nilichojia hapa ni hali gani watu wa Nungwi ambao wanakuwa wanaumia kwenye mazingira ya maji. Jambo hili mimi si mgeni wala si jipya kwenu, lakini na mimi nasema tena, tuna aina fulani ya mateso, tuna aina fulani ya mapungufu ya maji.
Nungwi tuna rasilimali kubwa sana ambayo tumeisomesha, tumeiandaa. Tukishirikisha, tukiandamana nayo, tukishikamana nayo, nguvu hii ndio itakayoenda kwa hao ambao hawajajiunga na hili kundi, wakashawishika na yale matendo yetu mazuri, wakajiunga na kundi hili. Tukawashawishi wazee wenzetu wengine wakajiunga na kundi hili, na hapo tutatengeneza sauti hii moja, letu litakuwa moja. Tukisema tunaenda leo tunasimamia suala la maji, kama tumepita kwenye taratibu, hatukiuki misingi ya kiserikali, hatukiuki misingi ya utaratibu mwingine ulio, lakini tumeshikamana kama jambo letu wana wa Nungwi, basi naamini serikali itatusaidia katika yale masuala. Na mimi mara nyingi huwa na mtazamo, utania radhi kidogo tofauti na wengine, kwamba kwanza haya masuala ya serikali tusiyaweke kwamba ndio msingi. Hebu tujipange sisi wenyewe na jambo letu, tujipange. Tumejipanga, halafu sasa hapa tumekwama, ndio tunaenda kwa serikali. Lakini tukitegemea kwamba kuna mbunge, kuna mwakilishi, kuna diwani, kuna nani, tukaanza kuwatukana, tukaanza kuwafanya hivi, tutazungumza mpaka na mwaka mwingine utaisha.
Sasa kama tutashikamana kikweli, wala hatutomlaumu nani wala nani, lakini nia yetu zote iwe njema, tujue nini tunakifanya, basi tutafika lengo lile ambalo tunalihitaji, kwa sababu umoja wetu ndio ushindi wetu. Sisi leo tumefika hapa, DJ Sharifu amehangaika sana kukitafuta hichi kikao mpaka leo Mungu amekiandika kiwe kimekuwa. Sisi tuondoke hapa kwamba tushashinda, tuende nje tuongeze nguvu, tuipange siku nyingine ambayo tutaipanga kwa ujumla. Nafikiria darasa hili litajaa zaidi, watu wanatizama kweli, lakini tukithubutu watu watakuja, kwa sababu watu washajenga dhana ile kwamba hiyo mambo ndo kila siku ndo yale kwa yale. Sasa sisi tuoneshe njia, na inshallah Mwenyezi Mungu atatupa nguvu tufike kule tunakofika. Kunako nia njema hapa hakamatwi mtu wala hafungwi mtu, kwa sababu tuna dhamira njema.
Sana nazungumzia suala la kamati ya pengine ya sheha au uongozi wa kijiji. Vipi utalitambua hili kundi? Kundi lilikuwa tayari lishaanza kujikaribisha sana na kamati ya sheha. Na kwa mfano tulipanga kama hivi, tukamwalika mkuu wa mkoa akaja Nungwi na tulishirikiana vizuri na kamati ya sheha. Lakini baada ya kuondoka kiongozi, kamati ya sheha ilituacha mkono. Sijui kwa sababu zipi, lakini kamati yenyewe ndo nahisi ilituacha mkono. Sasa hapo sijui tufanye vipi au tujikaribishe vipi ili kamati itukubali au ituunge mkono kama kundi. Lakini jengine kuhusu suala la maji, tungewapa nafasi kidogo mafundi, pamoja na kwamba serikali imepanga mipangilio yao, lakini upande mwingine pia kule kuna wanasiasa. Sasa tungewasikiliza tu pia na mafundi wetu, kwa sababu pia ni miongoni mwa waajiriwa pia wa kamati hiyo, huenda wakawa wanajua mambo mengi ambayo yanaendelea huko na ukweli wake na uongo wake.
Isiwe sisi ni sisi na wao ni wao, ila ikiwezekana wao pia wawe sehemu yetu sisi. Kama kuna uwezo wa kumshirikisha sheha katika hili grupu, basi awemo sheha naye achangie yaliyojadiliwa.
Kama diwani, kama mbunge, kama nani, hapo ndo tutakwenda pamoja. Lakini tukiwa sisi ni sisi na wao ni wao, itakuwa hapa tumetengeneza upinzani. Na kwa vyovyote vile, kama tutatengeneza upinzani, hakuna hata kimoja tutakachokijadili tukakitolea maamuzi tukafanikiwa, kwa sababu mwisho wa siku wale ndo wenye sheria. Kuna siku kule Kwerekwe, kuna sehemu barabarani palikuwa pana shimo kubwa tu, wale wanaouza maduka pale wakaamua kuchukua mapande ya makokoto na nini na mawe, wakaenda wakafukia pale. Walikuja askari wakawapiga mikwaju na wakapelekwa mahakamani kwa kosa la kuivamia barabara, kwa sababu tu hawakushirikiana na mamlaka inayohusika pale. Kwa hiyo tusifike pahali kwa jicho la Nungwi ndio jicho na uongozi. Kwa hiyo tunaamua, tunasema wale hawataki, na ikiwezekana wale tuwashirikishe hapa, itafika wakati na wao watatushirikisha kwenye mambo yao. Hilo la kwanza. La pili, nazungumzia kwenye hili grupu la kwenye WhatsApp hili ambalo kwa bahati mbaya, sio bahati mbaya, kwa bahati na mimi nilikuwa kama ni admin. Naomba tu ieleweke kwamba hili grupu niliungwa kama ambavyo waliungwa wengine. Lilianzishwa nikaungwa. Na ilikuwa kuna maadmini kama 6 7 wamewekwa pale, na huyo alolianzisha. Kuna siku ikatokea cha kutokea ambacho hakikuwa kizuri, akaondosha wote, nikabakia mimi pale na yeye admin mkuu. Kwa nini mpaka leo sijui. Kwa hiyo sije kachukuliwa kwamba fulani ndio admin, sijui tumemwambia hivi hataki hataki hataki. Mimi niliungwa tu. Juzi nilikuwa najaribu kuangalia option ya kuifanya mimi nisiwe admin. Kwa bahati mbaya, kwa uelewa wangu mdogo sikuiona. Option niliyoiona ni ya kujitoa niungwe tena, nikasema asijitoe kwanza. Kwa hiyo hilo la pili. La tatu, kwenye hemu kwenye group. Hili group lina watu wengi sana, 100 na karibu 200, lakini wanaochangia wachache sana. Amezungumza mjumbe mmoja pale, kuna makundi matatu yamegawanyika kwenye group. Kundi la kwanza linatizama tu, wanalinda heshima zao, wala hawachangii chochote. Kundi la pili linaleta ajenda za msingi sana, maji, elimu na nini. Kundi la tatu linaleta ajenda za msingi, lakini kwa mazingira ya pale inakuwa si ya msingi. Utaleta kesi nzima ya Sabaya imeenda vipi, sijui ya Kafu imeenda vipi, ya CCM imeenda vipi, hilo kundi jingine. Sasa katika mazingira kama hayo tayari lile kundi tunaligawa. Mimi ningeshauri kwenye hili kundi mkajadili yale mambo ya msingi ya lengo la kuanzisha kundi. Hatuwezi tukajumuisha mambo yote kwenye kundi ya upato, tukaweka kwenye kundi ya harusi ya nini. Hebu tu focus kwenye haya mambo ya msingi yanayokabili kijiji chetu na mazingira yetu. Mwanzo lilipoanzishwa ile kundi, ilikuwa kuna baadhi ya watu wakitoa kauli zile ambazo hazipendezi nini, kwa sababu nilikuwa na rungu hilo namtoa, nikaanza kuvamiwa, alomtoa fulani amrejeshe, alomtoa fulani amrejeshe, kwa sababu alikuwa analeta zile mada ambazo kwa wengine zilikuwa zinafurahisha, lakini kwa mtazamo wangu mimi zilikuwa si nzuri, kwa sababu zinawagawa watu. Nikamrejesha yule. Tangu siku hiyo sijamtoa mtu mwingine yoyote. Kuna siku ililetwa mada nzuri tu ya maji, nikauliza huyu mheshimiwa waziri, ilikuwa klipu ya waziri wa maji hiyo, kaja kusaidia tatizo, kutatua tatizo au kaja kulaumu? Kuna mtu hapa akajibu, naomba nisome, wewe unataka waseme nini? Wafundishe vya kusema.
Kuwa kwanza kupata video zetu kwa kubonyeza alama subscribe, ikifuatiwa na alama kengele ili uwe kwanza kupata video zetu, bila kusahau kulike, kushare na kucomment.